Kwa majina naitwa Edu wa Homa Bay, the next kingpin wa Nyanza. So mi nataka kusema hivi kuongea kuhusu chenye ilifanyika huko Ethiopia, Addis Ababa. Venye Raila alifanya introduction yake, sisi kama watu wa Kenya tumeaibika kwa sababu Raila wakati alianza kufanya introduction yake, Raila alitaja amekuwa MP wa Member of Parliament in Kenya. Raila amesema ya kwamba yeye ni engineer. Raila amesema ya kwamba yeye amekuwa Prime Minister of the Republic of Kenya. Kwa hivyo amefanya kazi na serikali na amejua jinsi ya kuendesha kazi ambayo atapata ya AU. So mimi swali yenye mimi nataka kuuliza, Raila Amolo Odinga alisahau kutaja mambo muhimu sana ambayo angetaja hata mara ya kwanza, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa sana ambayo amefanya katika maisha yake. Ilikuwa ni chairman of infrastructure in Africa. Yeye ndiye alikuwa the chairman. Sijui kwa nini hiyo title kubwa ulisahau kusema. So mimi Raila Amolo Odinga, hiyo imekuangusha kwa interview, kwa sababu unasema unakosa kutaja the kazi title kubwa ambayo ulipewa na juu ya heshima yako. Raila alijua ya kwamba hiyo hawezi taja kwa sababu itawakumbusha mainterviewer ya kwamba wakati ulikuwa the chairman of infrastructure ulijenga barabara gani, ulijenga bridges gani na ulifanya maendeleo gani katika Afrika. So Raila aka sense danger kwa sababu wakati alikuwa na mandate kudeliver kazi yake, alikuwa bado anakuja hapa Kenya kupiga siasa na kukaa katika serikali. So Raila Amolo Odinga, hiyo imekuangusha kwa interview. Na mimi nataka kuongea kusema ku advise Raila tena. Raila Amolo Odinga, wewe venye umeungana na William Samoei Ruto, umekuwa na wakati mgumu kurudisha trust yako na Wakenya. Na Wakenya, kuna Kiingereza inasema ya kwamba once glass broken it will never be the same again. Raila Amolo Odinga, tuna kuadvise ya kwamba ukirudi Kenya, in case uanguke, ujaribu kufanya kazi na ujaribu kusupport watu ambayo Wakenya wenyewe ndio wanataka, lakini sio mwenye utasupport kwa sababu ya self interest. Tunataka kuadvise Raila Amolo Odinga kitu inazaleta trust yako na Wakenya ili ifanye wakati utatoka katika politics ya Kenya ni kufanya kazi according to the will of the people. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, siasa ya Nyanza pia tunataka ukitoka kwa siasa ya Nyanza uweke kingpin wa Nyanza wakuwe according to the will of the people. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, wewe umepigania nchi na umefanya jambo mingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo zile mambo ambayo na mahandshake yote umefanya katika Kenya, hii ndio time ambayo unafaa udeliver chenye ilikuwa unasukuma watu walikuwa na kupewa power ya kuongea na serikali ili atusikize. Wakenya walijua ya kwamba wewe peke yako ndio unajua shida ya common wananchi, ndio maana walikuwa wamekupenda. Hawakukupenda kwa sababu wajui chenye wanafanya. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga ya kwamba usichukue upendo ambao Wajaluo walikupea for granted, ambayo imefanya Wajaluo wamebaki yatima, Wajaluo wamebaki wajane kwa sababu ya maandamano yako, ya influence yako. Tunataka kuambia Raila Amolo Odinga usichukue kifo ya wenye walikufa watoto wa maskini ya Wajaluo for granted. Tunataka kuingia kwako katika serikali ya Ruto, lazima iongelelee chenye wananchi wanataka. Majenzi uliingia katika serikali kwa sababu zile matakwa ambayo Gen Z walikuwa nayo. Wewe ukiingia kwa serikali, William Samoei Ruto alipewa Minister of Finance na akakupea energy. Ni nini unalaumu Ruto kudeliver chenye ulikuwa unapigania Wakenya?
Kuambia Raila Amolo Odinga, mimi ni Edu wa Homa Bay, ujipange kama utatimiza chenye Wakenya wanataka. Wakenya wame undergo through a lot because support, walikuwa wanataka kupea support ili udeliver their will. Asanteni sana, Edu wa Homa Bay.